Na safiri yo na kwenda mbali, nahitaji ujasiri kufika yangu safari. Msela na safiri yo na kwenda mbali, nahitaji ujasiri kufika yangu safari. Msela na safiri yo na kwenda mbali, nahitaji ujasiri kufika yangu safari. Yeah. Visha varangati ni kutowe knockout bish mkavu sibishani na wajinga wanasema mina ringa, naongeza mitikaso madem na mikasi ni verse na chorus, ni mwendo wa kurasi kinavyo flow na uwakilisha mitaa juu ya hili jukwaa, nyuma mic da na ifahamu thamani ya mashabiki, nashika microphone na rap taratibu, nikipita na chanyayo ili wapate majibu. Sa kitu nisikike, nataka nieleweke, rusha mikono juu kama haupendi machafu, ngoma kichef chef da safisha roho, ishi na watu vizuri, acha mambo ya kichawi, tupa nyoka na fisi, imarisha pendo, kuwa na imani ya kirasi. Unasemaje? Sipigi simu wala sandiki barua, songelei mapenzi, rap zangu ni dawa. Sela na safiri yo na kwenda mbali, yahitaji ujasiri kufika yangu safari. Msela na safiri yo na kwenda mbali, yahitaji ujasiri kufika yangu safari. Msela na safiri yo na kwenda mbali, yahitaji ujasiri kufika yangu safari. Yeah. Kupitia maisha haya nimejifunza mengi, omi nimekwisha jua shida ndo jiwe la msingi, ndo maana misichoki kuzisake zishilingi. Dunia uwanja vita, sikia au tazama navyo nata hili goma lavokita, nacheza hii karata, so kwamba nimedata, ila mimi natafuta siri ya maisha kujituma. Kuna ukata tamaa, haina kurudi nyuma, nasonga kikamanda na kazabuti na mkanda, minasogeza muda, ngoma inavuka boda. Ujana ni maji moto, lisema watu wa zamani, maisha bora yako mbele, we nyuma unangoja nini? Huna kitu mfukoni, ya nini ukae nyumbani? Hali bado si shwari, bado niko njiani na kwa maana.
Habari zako si?
Aisee, safi bwana, karibu.
Kwema, kwema.
Safi.
Habari za kazi?
Aisee, sio mbaya.
Mnaendeleaje hapo?
Za kuadimika.
Ase sio mbaya.
Si tupo tunaendelea.
Sawa sawa.
Tunaendelea na kazi kama ulivyotuacha.
Ah, ni kweli. Sawa sawa. Maana mimi nilitoka kidogo nika nani sasa nikasema sio vibaya nije nikiwaona ili nijue mnaendeleaje na kazi hapa.
Naam. Sawa, kazi inaendelea, tatizo changamoto ni ya maji.
Eh, sawa sawa.
Maji tu ndio changamoto bosi.
Wale vijana vipi hawaleti maji kwa wakati?
Vijana hawaleti maji kwa wakati, sementi haiji kwa wakati.
Eh,
Kwa hiyo kuna changamoto hapo.
sawa sawa. Ah, basi sawa, swali lenu nitalifanyia kazi, nitajaribu kuwafuatilia wale vijana alafu nijue nini shida mpaka inasababisha maji yasifike kwa wakati, sementi isifike kwa wakati.
Sawa sawa. Basi hamna shida.
Nitafuatilia wale vijana, nitajua nini tatizo.
Basi hamna shida bosi, wewe waone.
Sawa sawa. Basi sawa, nitafuatilia shughuli yako.
Haya, pamoja.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ah, asante.
Niambie mwanangu Osmani, vipi?
Aisee. Ba mdogo nimekufuata hapa. Nataka nikueleze kuna jambo huko, changamoto kubwa sana.
Ah, kuna changamoto tena?
Ndio.
Changamoto gani hiyo tena?
Baba leo siku ya pili hayupo nyumbani.
Baba. Sasa brother naye atakuwa kaenda wapi? Au ndo labda mishemishe zake kasha karudi jana?
Ah, hajarudi, mimi nikajua yupo kwako.
Ah, kwangu mimi hayupo. Afu kuanzia jana napiga simu yake naye haipatikani. Mara inarusha. Ngoja kwanza nijaribu kumpigia sasa hivi hapa kama atapokea, ila sijajua maana kuanzia jana yani napiga simu yake haipatikani, maana mimi mwenyewe nilikuwa na shida naye. Nikasema kwamba nikija nyumbani nitamkuta. Sasa kama hayupo tena atakuwa kaenda wapi?
Yaani nimeulizie majirani wanasema hawajamuona.
Leo nimpigie hapa najua kwamba
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
bado tena haipatikani. Au ndo yuko wapi sasa? Labda yupo kwenye mishemishe zake au ni atakuwa yuko wapi?
Siku mbili mishemishe gani hizo?
Sasa hapo ni changamoto kama ni siku mbili hajarudi nyumbani. Zani au ndo labda akapata chimbo lingine huko.
Ah.
Sasa mbona ni changamoto. Wewe unasikia? Hemu tuanze kwanza kwangu. Twende nyumbani alafu tujue inakaaje.
Ah.
Twende nyumbani bwana.
Safi kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Habari za muda?
Ah, safi. Mambo mazuri.
Ah, mazuri babu.
Ah, aise. Nimekutana hapo mwanangu hapo ba mdogo. Ah, ananiambia kwamba blaza kuanzia juzi si jana hajamuona. Ndio alikuwa ananifuata hapa kwamba ananielekeza.
Sawa sawa.
Sasa sijajua sasa kwamba hata yuko wapi, napiga simu hapatikani.
Tena
Simu sasa yeye. Sasa nikasema kwamba twende hata nyumbani.
umejaribu kuangalia hata kwa ndugu, labda pengine umepiga simu.
Ah, nimeangalia kwa ndo huku ndogo tunatoka kidogo tunajaribu kumwangalia angalia kwenye vijio vya kahawa huko hatujamuona. Ndio tunarudi hivi nyumbani kidogo tukakutana na wewe. Uone vipi jirani, hujamuona jirani yako lakini kidogo pale siku mbili tatu.
Hapana, na muda. Yaani mimi na muda kama wiki.
Ah, sasa wiki moja.
Wiki moja sijamuona.
Ah, sasa blaza si yuko wapi mpaka sasa hivi sielewi kwamba anapiga simu. Sasa bora angekuwa hata anapatikana kwenye simu, nijue kwamba yuko sehemu gani. Hapatikani kwenye simu na siku ya pili leo hayupo nyumbani, ya tatu hayupo.
Mbona mtihani?
Ah, huo ni mtihani. Sasa sijajua.
Kwa hiyo sasa
Sijui hata tunafanyaje ni.
umejaribu kufika kwenye labda polisi au
Ah, polisi sijaenda maana sijataka kukurupukia kitu labda nikadhani huenda hata yupo kwenye vijio vya kahawa nini, nijaribu hata kumtafuta tafuta kidogo, naweza nikamuona.
Sawa sawa. Hebu wewe tujaribu kufuatilia taratibu, kuulizia itafahamika.
Ndio kidogo. Ah. Ni kweli bwana.
Yule si mwanaume bwana.
Ni mwanaume.
Huenda kaenda kupambana, kutana na changamoto.
Ni kweli. Basi hamna shida, ni jambo la kushukuru.
Basi pamoja bwana. Haya, poa poa.
Hamna shida. Si tungeenda ingekuwa ni vizuri sasa. Tungeenda wote hivi tujaribu kumwangalia angalia kidogo.
Bwana, nadhani wanunulie futari hapa. Basi nitakuja mimi nyumbani.
Ah, ni muda iftar sio? Basi hamna shida.
Poa, nifike kwanza nyumbani.
Hamna shida, nashukuru sana, nashukuru sana.
Haya, poa poa. Haya bwana.
Ah, sawa.
Pole kwa changamoto bwana. Haya.
Ah. Ah, kwa hiyo hapa mwanangu.
Eh.
Yaani cha kufanya maana kama ni kutafuta tumetafuta sana. Sasa tumezunguka huko kote hatujamuona. Ingekuwa ni yupo hata tungemkuta hata kwenye vijio vya kahawa au nini. Sasa hapa nitakuwa yuko wapi? Eh? Kwani umepata chakula kweli?
Ah, yaani alipikaga makande alafu akayaacha.
Eh. Ah.
Ndio nilokula usiku na asubuhi.
Ko aise. Sasa kwani ulikuwa huji kusema tokea muda wote ule siku mbili hizo? Sasa ni kwamba atarudi.
Mi aliniambiaga nakuja.
Eh.
Sasa ndo mazima hadi leo.
Ah. Aise.
Kwa hiyo hapa tu unasikia? Ngoja kwanza tuangalie kwamba tunafanyaje. Maana hili swala inabidi tushirikishe kwanza wazee. Hai kidogo watu wengine watusaidie. Sasa kama ni siku mbili hajapatikana, wazee kwamba tutafanyaje? Ha? Inabidi tuwashirikishe kwanza wazee ili waje tujue tunafanyaje. Haya, tujue tunafanyaje. Maana siku mbili zote zishapita na mtu bado hajapatikana, hatujui kwamba yuko wapi. Tungekuwa tunajua kwamba atakaenda kwa nani, eh? Ndo kama akapata mchepuko tungejua.
Sasa niambie.
Sasa kwa hiyo umetulia.
Karibu.
Asante.
Karibu kipenzi. Shaki. Mletee baba yako kiti.
Yaani unaniona?
Haraka basi wewe unachangamka. Haya, kalia hiki hapo mume wangu. Haya. Haya, karibu mume wangu.
Ah, asante, nimekaribia.
Za kazi.
Safi.
Naendeleaje huko kazini?
Ah, kazi imeendelea vizuri lakini tumemaliza. Kazi imeisha.
Maisha lini?
Si imeisha leo.
Mbona leo tangia umeondoka asubuhi bado tu unaniambia uko kazini, uko kazini.
Kwa hiyo kazi imeisha.
Nimepiga simu zangu hata ushiki. Sasa kazi kama zimeisha sasa unashika simu zangu au?
Si ndio maana nimerudi nyumbani au?
Haya basi karibu. Na tuzingatie maokoto basi.
Usiogope.
Kweli.
Sasa kuna mahali nataka kufika.
Ehe.
Nataka nifike mahali sasa niko haraka haraka.
Uongo, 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 uongo.
Sababu nataka nikute hapa alafu niende basi.
Ona kwanza unavyotafuta. Wewe utakuwa umeziacha huko kwa kina bi mdogo huko.
Hizo nyingi, nyingi sana hizo.
Utakuwa umeziacha kwa kina ba mdogo.
Zito bana. Mke wangu naona una sheria wewe.
Kaka.
Hii hifadhi pale kwenye hesabu zile hifadhi.
Asante mume wangu.
Sawa eh?
Asante.
Sasa ngoja niwahi kwanza huku cha ng'ombe chapo.
Kuna nini tena?
Haya, wacha niende nikaangalie kuna kazi moja hivi.
Basi hamna shida, ngoja nikae. Kaondoka huyu. Sasa hii helo bora kaniletea. Sasa alivyoniletea, kesho nitakiwa nienda kwa mganga. Nikakomesha huyu Asmani ili zoezi la Asmani liishi. Shaki na yeye au ndo kila kitu. Ameenda eh? Nenda mwana kwenda kaenda zake huko.
Mujomba dembo yole kidumbu yokwana dembo yole. Brr, cha, cha. Mujomba dembo yole kidumbu yokwana dembo yole. Brr, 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 brr.
Hodi mganga.
Karibu.
Hodi mganga.
Karibu, karibu.
Za saizi mganga.
Salama.
Shikamoo mganga.
Karibu.
Asante mganga.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante. Asante.
Karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu.
Asante, asante, asante. Asante mganga wangu, asante.
Karibu.
Asante. Asante.
Karibu.
Asante.
Sema shida yako.
Mganga, mimi nimekuja kwako ile dawa sijafanikisha mganga wangu. Naomba unisaidie mganga.
Hujafanikishaje dawa?
Sijui sasa nimekosea wapi.
Umeharibu masharti. Umeharibu masharti.
Nimeharibu wapi mganga?
Umeharibu masharti. Mizimu umechukia, umeharibu masharti. Siwezi kukusaidia tena. Umeharibu masharti.
Hapana mganga, naomba. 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 Naomba unisaidie tena.
Kamujingi jingi, kamujingi jingi. Hey lomo, kamujingi jingi. Umeharibu masharti. Sasa itabidi nikusaidie upya. Mizimu imekubali kukusaidia. Mizimu imekubali kukusaidia.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kiharibu tena kwa mara ya mwisho usinijue.
Hamna shida.
Usinijue tena.
Hamna shida. Naomba unipe ya ukweli sasa hivi mganga.
Haina shida, umepata. Mizimu imekubali kukusaidia.
Sawa sawa. Asante.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Asante.
Tafutie dawa. Tafutie dawa. Dawa ipo hapa.
Sawa.
Shika hii dawa.
Sawa sawa.
Enda kajaribu tena.
Sawa sawa.
Hawezi kufeli.
Sawa sawa.
Mizimu imekukubali.
Asante.
Sawa.
Asante mganga.
Haya, nenda.
Haya. Haya.
Nenda.
Haya.
Nenda. Nenda.